Masala ya msiba. Msiba uko, tunaweza kusema uko aina mbili. Kuna mtu amefariki, alafu kuna matanga. Matanga pia kisheria yapo, inaitwa al-ihdad. Al-ihdad ni kukaa msiba, kuhuzunika. Sheria imeruhusu siku nyingi zaidi ni siku tatu. Wale familia, rafiki wa karibu, watu wanahuzunikia aliyefariki siku tatu. Na wala hakupigi wala jamani, katika misiba, katika kuzika mazishi hakupikwi bwana. Sisi tumezoea kwamba mtu amefariki, amekufa mtu mkubwa, amekufa mtu wa kutajika, watu wamekuja wengi, jamani tufanyeni lunch ya watu wakizika, watu wale pilau. Haya ni mambo ambayo kwamba sheria imekataza, na naona ni mambo yameshika kasi sasa, watu wameyazoea. Ni makosa, ni makosa, ni makosa wakati wa kuzika mtu kupika lunch. Tumemzika baada ya dhuhuri pengine, tutamzika, watu watakuwa wana njaa, kwa hivyo tupike. Hakuna hiyo. Wanasema maswahaba, ilikuwa sisi kunna nauddu, hiyo hadithi yaanza hivyo, nenda kairegelee. Ilikuwa tunahesabu sisi kupikwa chakula wakati wa mazishi ni anniyaha. Hawa masahaba wanasema hivyo. Ikiwa masahaba wanasema hivyo, sisi ilikuwa tukilihisabu jambo la kufanya chakula wale watu waliozika wale baada ya kuzika mtu, ilikuwa tukilihesabu sisi ni anniyaha. Masahaba wanasema hivyo, anniyaha ni kuomboleza, kule kutongoleza au kuomboleza, kitu namna hiyo. Masahaba wakisema maneno haya, huwa hii ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi kuchukua maneno wakazizungumzia kwamba sisi tunaangalia kwamba ni niyaha kupika chakula baada ya mtu kufariki. Sasa niyaha maana yake ni nini? Niyaha ni kumlilia yule maiti kupita kiasi. Tumeruhusiwa kulilia maiti, lakini kumlilia kupitia kiasi, kumfanya umemkosa mtu muhimu sana wewe, sasa maisha yako yatakuwaje? Huyu alikuwa simba wetu, alikuwa ndio mwenye riziki huyu, alikuwa ndio mtafutaji huyu, tutafanyaje sisi? Sasa aniyaha Waarabu walikuwa akifanya vipi? Akifa mtu mkubwa, wanachinja ngamia, wanaleta farasi, apande mtu aende akatangaze msiba wake na vitu vingine, wananunuliwa wanawake kuja kumlilia. Lakini akifa mtu mnyonge, haya hakuna. Kwa hivyo aniyaha, sheria ikataka kuweka sawa sawa kabisa. Akifa mtu maskini iwe ni sawa sawa, akifa mtu tajiri iwe ni sawa sawa, hakuna ubora katika kufa. Kwa hivyo masala ya kupika pika chakula hii baada ya watu kuzika ni makosa. Lakini mfano jamaa wenyewe wamelala pale wa karibu, hii ndio inaitwa al-ihdad. Siku tatu wanaruhusiwa pale. Jioni jamani, tutakula nini? Kwa sababu ya wageni, mchana tutakula, hii haina wasiwasi. Alafu sasa kuna hiyo msiba mwingine ambao kwamba unaitwa siku 40. Huu ni makosa, ni makosa kabisa. Mbali na mwanamke kuweka eda ya miezi 4 na siku 10, kuna siku zinaitwa siku 40. Amekufa mtu wetu, tuhesabu siku 40, alafu tutafanya vitu baada ya siku 40. Mfano tutaitana kufanya sherehe au twatiatia mambo, twasema kumuombea dua na nini, twalitia la kuombea dua ili 40 ifane. Hakuna masala ya 40 katika sheria, haikutajwa katika hadithi kwamba kuna siku 40. Na wenyewe wanavyosema kwamba siku 40 ndio anakatika kichwa siku hiyo. Hadhihi kulluha sam'iyat, haya ni maneno ya kusikia na ya kufikiria. Maneno ya mtu kufariki, hajaja mtu akatuambia siku 40 maiti ya katika kichwa. Kwa hivyo hii 40 yatoka hapo, lakini ni ujahilia. Tutarudi katika ujahilia, hakuna 40. Vitu ni vingapi tumesema? Viwili. Kuna al-hidad, huzuni ya familia, kawaida ya siku tatu, kimalizika kila mmoja ashika njia aende zake. Na ni sisi ambao kwamba tumepata msiba tupokee misaada kutoka kwa watu wa nje, lakini sio sisi watu wa msiba tuanze tena kukaribisha watu tuwapikie, ambao kuna watu wamekuja wana njaa na sisi tuliofiliwa. La, Mtume kawaambia familia ya watu Jaafar, isna'u li ala Jaafara ta'aman, li ali Jaafar ta'aman, isna'u li ali Jaafar ta'aman, hebu watengenezeni watu wa Jaafar. Jaafar ibn Abi Talib alipouawa katika vita kule vya Mu'ta, akamwambia watengenezeni chakula watu wa Jaafar. Hawa ni watu wa nje, wanaambiwa wawasaidie watu wa Jaafar kwa sababu wamepata msiba.
Lakini sio sisi watu wa maiti tuwe tunakaribisha dhifa za siku 3 mfululizo au wiki nzima, ya kwamba kuna wageni watakuja watataka kula, yani kwetu ni sehemu ya kula tu na sisi tumefiliwa. Makosa. Kwa hivyo misiba iko hivyo bwana. Tumesema aina mbili, ihdad siku 3, familia ile kuhuzunika, alafu na hiyo eda ya mwanamke ya kawaida. Ama kukaa kwenye misiba siku 7 hizo, siku 40, watu wahesabu siku 40, ndaoga maji sino baada ya siku 40. Haya hayapo. Sisi tutaoga baada ya siku 7. Haya ni mambo ambayo kwamba tumeyazua sisi, hakuna ma anzala Allahu biha min sultan.